Makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tanzania Bara John Heche amesema hatima ya kuondoa matatizo yanayowakabili wa Tanzania iko mikononi mwao wenyewe. Hivyo amesema wanapaswa kuamua kwa pamoja kuunga mkono jitihada za Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema bila kujali itikadi zao za kisiasa. Heche amesema umefika wakati sasa kwa Watanzania kujua kuwa serikali inapaswa kuwajibika kwao, tofauti na ilivyo sasa. Wengi wanaamini wanavyofanywa na serikali ni msaada kwao. Amesema hali ilivyo sasa, kura za wananchi haina sauti, akidai kuwa inaibiwa na wananchi anapokwa madaraka yake, hali inayosababisha kutokuwa na sauti bungeni. Wakati huo huo, makamu mwenyekiti huyo amesema mwaka huu chama hicho kitahakikisha hakuna uchaguzi mkuu utakaofanyika nchini kama sheria za uchaguzi hazitabadilishwa. Amesema uamuzi huo unalenga kuhakikisha wananchi wanakuwa na mamlaka na madaraka ya kuamua nani au kiongozi wa nchi kwa kutumia chaguzi za haki na demokrasia. Msimamo huo wa Heche umetolewa siku moja baada ya makamu mwenyekiti wa CCM Bara Stephen Wasira kusema uchaguzi mkuu utafanyika Oktoba kama ilivyopangwa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi na kuwataka wananchi kujiandaa kushiriki uchaguzi huo. Akizungumza kwenye mikutano ya hadhara mjini Bunda na Tarime, Heche amesema chama hicho kimefikia hatua na uamuzi huo baada ya kubaini Watanzania wengi wanaishi katika umaskini uliokithiri licha ya Tanzania kuwa na rasilimali nyingi za kutosha ambazo zimetumika vyema zinaweza kubadilisha maisha ya kila Mtanzania. Amesema ili kufanikisha lengo hilo, Watanzania wanatakiwa kukiunga mkono chama hicho, huku akisema yeye na mwenyekiti wa chama hicho taifa Tundu Antipas Lissu watakuwa mstari wa mbele kuongoza jitihada hizo bila woga. Sisi tutakwenda mbele, hatuogopi kifo. Tutafanya kazi kuhakikisha serikali inayoongoza madarakani iwe ya Chadema au ya CCM inaingia katika haki na demokrasia, lakini hatuwezi kufanya hivyo kama hamtatuunga mkono. Amesema watazungumza na viongozi wa dini nchini, wa hisani, hata wana CCM wanaoitakia mema nchi ili kuwaunga mkono. Wendawazimu ni kufanya jambo hilo hilo kwa njia hizo hizo na kutegemea matokeo tofauti. Mimi na Tundu Lissu hatuko tayari kufanya hivyo. Tulizaliwa siku moja, tutaondoka siku moja, na tunachohitaji ni kuunganisha wananchi katika ajenda hii. Amesema Tanzania ina rasilimali nyingi za kutosha kuliko nchi nyingi, lakini hazijatumika ipasavyo, huku akisema kinachosababisha rasilimali hizo zisiwanufaishe ni uongozi uliopo madarakani. Heche amesema kuwa mujibu wa katiba ya Tanzania ibara ya 8, msingi wa madaraka na uongozi wa nchi unatokana na wananchi wenyewe, jambo ambalo kwa muda mrefu halijafanyika na kusababisha wananchi waendelee kuishi kwenye lindi la umaskini. Viongozi wameshindwa kusimamia rasilimali zilizopo ili zitumike kuboresha maisha yetu, na kwa ufupi tunaishi katikati ya utajiri tukiwa maskini. Tukifanikiwa tunarudisha mamlaka ya wananchi, basi wananchi watakuwa na uwezo wa kumchagua kiongozi amtakaye, vile vile kumuondoa kiongozi huyo kama atashindwa kutimiza wajibu wake. Mwenyekiti mstaafu wa Baraza la Vijana Chadema Bavicha Taifa Patrick Sosopi amesema kwa miaka 60 serikali ya CCM imekosa kipaumbele hata kwa sekta moja ili waweze kufanya maendeleo kwa 100%. Katibu mwenyezi wa Bavicha mstaafu Twa Mwaipaya amesema serikali inapaswa kusema walipo watu ambao wametekwa, akiwemo Deus Soka ambaye alitekwa zaidi ya miezi 5 iliyopita. Tunafikiria kupeleka nguo za wapendwa wetu waliotekwa huko Ikulu kwa sababu serikali imeshindwa kusema wenzetu wako wapi. Amesema familia za watu hao zinaishi kwa huzuni na ndugu na nguo za wapendwa hao kabatini, huku akiwa hawajui nini kinachoendelea katika maisha yao, huku walioko kama wako hai au la. Mwenyekiti wa Bavicha Taifa Deogratias Mahilinya amesema umaskini wa Tanzania sio mpango wa Mungu bali ni mpango wa watu wachache wanaotumia rasilimali za nchi kwa manufaa yao binafsi, hivyo Watanzania wanatakiwa kuikataa hali hiyo. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kimeonekana kuendelea pia.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.